Okay, yeye anakuambia Lolilo amefeli, wewe unakataa Lolilo hajafeli.
Lolilo hajafeli mwanangu wewe.
Sasa Wewe unamkubali Lolilo?
Lolilo namkubali, mtu wangu wa karibu.
Mzee wewe
arudie kwa masomo.
Hajafeli mwanangu, acha kusema hivyo. Lolilo hajafeli mwanangu wewe, ni mtu wangu wa karibu. Ni Simba mwenyewe ule, acha kusema. Hajafeli, angali juu. Anapenda nchi yake ule mwanangu. Anapenda nchi yake bwana Fizo, anapenda hata 5,500 anapiga Fizo bwana.
Show gani ya Fizo shana piga 1000?
Makamba niliona Fizo apiga 500 500. Gitega niliona apiga 500 Fizo huyo, asikia mwanangu wewe.
Kweli kabisa
Leo wako napiga malaki laki na nusu, laki mbili.
Kiingilio.
Au kiingilio laki na nusu. Sasa ukura kamata watoto wadogo waende kupiga show za Lolilo hapo anaenda kupiga 500, 1000. Hapana.
Lolilo bwana, Lolilo anapenda raia wake.
Anataka kushare love na mashabiki zake.
Zake jamani, wamwache, mwache ionjone wa jamaa zake kwa
Swali ambacho mimi nikamuuliza ni mtoto wa mjini, mtoto wa Vilimani. Hapo nenda toa show ya franga 1000.
Lolilo. Ni mtoto mjini.
Mtu hakuna mtoto wa mjini akatoa toka hapa nenda Vilimani juu ya franga 1000. Mtu aingie mpodium message juu ya franga 1000. Haiwezekani.
Yeye ameshalipwa, amelipwa vizuri sana. Ile
Mashabiki wote wake kutoka hapa na Gitega ni pesa gani? Kutoka hapa na Gitega ni franga ngapi?
Kama unampenda unaweza
Hata kama nampenda, hata angetia franga 5,000 10,000 hapo sawa. Hapa sisi tuko shabiki wake kule tukatai.
Hao wote machawa zake
Na lakini sio acha wazee yake. Ule ameshafeli.
Zapenda hichi.
Amepokea watu wengi sana Lolilo, amesaidia watu wengi sana. Afya akapiga
Pokea hapa Tanzania, alifikia kwake. Sasa anaenda kwenda kupiga show ya franga 1000. Wallahi
Nyota yako ilipotea, kasababisha nyota Lolilo.
Wali gani mtazamaji wa JCTV? E bana, leo tumeamua kuja Kitani Buyenzi kupiga story na wana kujua hivi ni kweli mziki wa Burundi unapenya, unafika, unasikika mpaka mitaani. E bana, hapa ni Buyenzi wanapataga Wabishi Family. Hapa kuna wabishi kinoma noma. Hapo kishakubalika mziki wako kishafika, basi ujue umeshatoboa. Hii inaitwa Town Brand ndani ya JCTV na mtangazaji wako Dugu P. Baki na mpaka mwisho ili ujue mengi zaidi. Mzee, inakuaje?
Safi.
Mzuka.
Mzuka.
Unaitwa?
Ndio kubwa Medi.
Nani?
Medi.
Mezi.
Eh.
Mzee, zoezi ni ile ile tu. Mimi nataka nicheze song hapa, afu uniambie aliimba nani na title ya song inaitwaje? Are you ready?
Oui.
Vipi?
Yeah.
Umemwelewa?
Sikumuelewa.
Hujamuelewa vizuri? Ni replay.
Yeah, asante sana.
Hapo vipi, umeelewa?
Hiyo nilikuwa najiania kama ni Fab Love.
Ah, hujapatia mzee. Aliyeimba
Ya, ni.
Haumfuatilii Sat-B?
Ah, simfuatilii.
Kwa nini umfuatilie wakati anafanya vizuri?
Ah, simpendi.
Haumpendi?
Ah.
Kwa nini haumpendi Sat-B?
Kwa nini? Sijui atoagi nyimbo nzuri.
Atoagi nyimbo nzuri?
Ah.
Mbona moja ya malegend ambao wanazidi kupeperusha bendera ya Burundi, Sat-B akiwemo, anafanya vizuri sana ndani na nje ya nchi. Why afanye vizuri kwako? Unaweza kumshauri nini Sat-B?
Kumshauri aimbe vizuri.
Aimbe vizuri.
Kama ngangari.
Kama ngangari. Asante sana kwa muda wako. Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Swaumu inapanda?
Napanda kabisa.
Je, sijui unaitwa nani?
Naitwa Razi.
Razi.
Yeah.
Eh bana, hapa kuna zoezi moja. Mimi nataka ni play mziki afu niambie aliimba nani na title ya mziki inaitwaje.
Yeah.
Are you ready?
I'm ready.
Cheza vizuri mzee. Bado mpya? Afuatilie mziki za Bface.
Nafuatilia ila si unajua kama ni bado mpya, yani sababu tuko mswau ndio maana tujazisikia vizuri.
Bface ni mpya kwako? Kwenye masikio yako?
Hapana.
Mziki ya Bface.
The flow. Ya, nauona ila sijausikia, ni YouTube ya.
Hujausikia? Ah, kwa ingali bado mpya kwenye masikio yako. Vipi kazi zake unazipokeaje?
Safi kabisa.
Wewe ni mmoja kati ya shabiki wa Bface.
Bface on the floor.
Kipi ambacho kinakuvutia sana kwake mpaka unaona kabisa huyu mwanamuziki lazima nimshabikie?
Inspire.
Anakuinspire na nini?
Ya vijana kama sisi kuhusu maisha.
Kupambana kutafuta maisha.
Ya.
Asante sana. Sasa hizi mzee wa kazi.
Salama salama.
Swamu napanda?
Ewa, kama kawaida tupo tu
Kama kawaida. Kwa maana
tunakoma koma nayo hiyo kama kawaida.
Niko na Bajo.
Abajo. Ya.
Mzee, hapa ni Buyenzi Wabishi Family. Hapo kikubalika basi ujue umeshatoboa. Eh bana, zoezi ni moja tu. Nataka ni play song afu niambie ameimba nani na title ya muziki inaitwaje. Are you ready?
Ya, nitajaribu.
Okay.
Nitajaribu. Ila isonge mpya kwangu.
Song mpya kwako?
Songe mpya kwangu.
M-Data umfuatilii? M-Data umfuatilii?
Ah, kabisa kabisa hilo jina kwangu na wimbo yeye kabisa.
MB Data umfuatilii? Kabisa.
Kabisa. Yaani kuna kama sisi umri wetu tuna wasanii ambao tunafuatilia kitambo na tunazidi kuwafuatilia mpaka huo muda. Kufuatana na umri wetu sasa kwa hivi. Tuna wakati wetu tuliofuatilia muziki. Sasa bado wale watu wako kwenye game. Wakitoa muziki sisi tunaendelea kuwafuatilia yani.
Watu kuniambia hawa makaa mingi ambao wanakuja nyewe mwafuatilie. Kwa nyewe mna focus na wale ma legend.
Ma legend. Sasa hawa new generation tunawaita urungano sisi watu tuwafuatilie kwa sana yani.
Kwa nini wafuatilie kwa sana wakati wanafanya vizuri, wanakimbiza kabisa game ya Burundi na kupeperusha bendera ya Burundi ndani na nje ya nchi?
Ila lazima tuwasapoti.
Yapo.
Inatakiwa tuwasapoti ijapokuwa hatuwafuatilii kwa sana, ila wa focus.
Wa focus.
Ya wa focus kwa watu ambao wanaofuatilia ili kazi iende vizuri, wazidi kupatia mashabiki furaha, mashabiki wafurahie muziki, ila na wajitahidi katika nyimbo zao wawe wanatia na mistari fulani ya maana, ili katika wafuatane na hali ambayo ipo. Mtu anaweza kusikiliza muziki akasema, ah, bwana inanigusa, inanitouch. Kufuatana na hali ndani ya kimaisha, labda ya kimitikasi yangu inanigusa, labda kuna nilikuwa nyumbani, nilikuwa na mwasi, kuna fukutano fulani imetokea nyumbani na wimbo ambao nimesikia sasa hivi, yani yanahusiana na mambo ambayo nimetokea ndani. Yaani inatakiwa
Zile song ambazo zinazidi kuwapa moyo vijana ambao wanapambana, wanaendelea kupambana na maisha. Zile ndio ambao mnahitaji kusikia kutoka kwa wanamuziki.
Wanamuziki wetu na baadhi ya maisha ya ndani, kuna baadhi ya mandoa ndani watu wanavurugana, wanawake wanachanganya watu, wanakutana ndani wanachanganyikiwa kimaisha, mama na wanakuchanganya, ukienda kutafuta maisha afu maisha tena yanakuchanganya, afu unakutana msanii ameyachukua ile mistari ameyachanga. Watu wanasikia song wanasema, Mbona kama huu muziki?
Mbona kama nayaishi? Kama anajua nayopitia.
Utafikiri alikuwa nyumbani huyo mtu.
Okay, thank you. Mzee, inakuwaje?
Fresh man.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako sawa.
Swaumu inapanda?
Inapanda kabisa vizuri.
Niko na
hivyo.
Hivi. Eh bana, hapa kuna zoezi moja tu. Nataka ni play song afu uniambie aliimba nani na title ya muziki ni nini? Yapo mzee, unaweza kuniambia title ya song ni?
Mimi naona Kirikou.
Aliimba Kirikou.
Ndio.
Umepatia. Title ya song ni?
Title ya song. Sijui kabisa huyo msanii. Lakini nishakwambia kama ni Kirikou.
Ya, aliimba Kirikou. Vipi? Kirikou anafanya vizuri Buyenzi?
Ndio kabisa, anafanya vizuri na tunamsikiliza na tunampenda sana.
Muziki zake zinafika kabisa, zinapenya, zinagusa kabisa mioyo za watu.
Ndio kabisa.
Eh bana, asante sana kwa muda wako.
Haya, tunashukuru.
Eh bana, kama unavyosikia amepatia aliyeimba muziki anaitwa Kirikou. Wajanja sana ambao tayari wamesha subscribe, wamesha like na wamesha share. Utakuwa umetisha sana.
Nakuwa safi.
Mambo yanaenda?
Naenda vizuri.
Swaumu inapanda?
Napanda inshallah pole pole.
Niko na
Fashion Jiga Mafia.
Fashion Jiga Mafia. Mzee wa kazi, kuna zoezi moja nataka nifanye na wewe.
Hamna problem, niko
Nataka ni play mziki afu uniambie title ya mziki na aliyeimba ni nani. Are you ready?
Are you ready?
Umempata mzee?
No mziki kabisa, mimi nimempata. Lakini huwa katika umu yani sisi mpaka sasa ndio nimeongelea yani.
Anaitwa nani?
Sitaki kumsema jina ila nimempata vizuri.
No, zoezi nataka tujue kama mziki zake je zinafuatiliwa na ana mashabiki Buyenzi, maana hapa wanapaitaga Wabishi Family. Hapo kikubalika basi umeshatoboa. Tuambie anaitwa nani?
Yani kwa kusema jina lake sasa nasema kimshabiki ambaye sisi tunaamini hapa.
Na mnamuelewa.
General Fizzo mwenyewe.
Hapana, umefeli. Huyu ni Sat B.
Ya, Sat B mimi simuamini hata kidogo.
Kwa nini umuamini Sat B?
Ndo ndugu yangu ule lakini si tunamwamini General.
General.
Ndio mshikaji wetu, mshabiki mkubwa sana.
General. Kwa Sat B amfagilii.
Sat B simfagilii. Kwa hiyo ni simfagilii. Ana kitumaini na akumbuki.
Akumbuki.
Lakini Faida sana kumbuka kwenye alipotoka. Kwanza kitambo mimi katika wanajeshi na mimi nimo ndani.
Kabisa.
Hakuna kitu nikashabikia mtu mwenye atufahamu naye.
Okay.
Yaani anaimba kuiti yani haiti vizuri.
Asante sana Fashion.
Yes.
Bana, kulia kwangu niko na mwingine mdau, mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Burundi. Anaendelea kufanya vizuri. Mzee, inakuwaje?
Inakuwa sawa yani.
Mambo yanaenda.
Mambo yana super yani kama shega yani.
Swaumu napanda mzee.
Yani swaumu yani.
Afu ile jua.
Swaumu tunakokota yani moja moja kwenda mbele yani.
Niko na
Uko na Sule G.
Sule G.
Suleimani.
Suleiman.
Surutani Suleimani, yesa.
Mzee, wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa Burundi?
Ya, sana tu. Isitoshe na mimi yani yapako track yana zipo kwenye sehemu yani.
Kwa hiyo wewe Pepe ni mwimbaji.
Yesa, Sule G.
Sule G. Mzee, kuna zoezi moja hapa nataka tufanye na wewe. Nataka ni play muziki afu uniambie alimba nani na title ya muziki. Are you ready?
Yes sir.
Anaitwa nani?
Sarbi. Sat B.
Mzee umefeli kazi umeniangusha.
Nani yani?
Wataka umuone.
Sasa.
We love music.
Ya, naona.
Wafuatilia wazee.
Bwana, yani asonja mama saumu yani saumu yani vitu vina nani? Wewe unaona tuko kwenye sehemu ya saumu hivi.
Akiwa wanafanya vizuri wanakimbiza wazee.
Na wanafanya game poa yani. Wanafanya game poa. Ya, na mambo kama super yani.
Super. Bana, asante sana kwa muda wako. Kama unavyosikia hapa ni Buyenzi Wabishi Family. Ukikubalika hapa mzee, basi hauna kazi nyingi kutoboa. Na ukishaeleweka hapa mzee, unajua kabisa umetoboa. Call me Saduku P. Niko na mwingine mwamba hapa ambaye anafuatilia muziki wa Burundi long time, long time kabisa, toka mdogo mpaka leo amefikia kwenye umri bado anafuatilia muziki wa Burundi. Mzee, inakuaje?
Shwari kabisa.
Super super.
Super kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda, tunamshukuru.
Vipi swaumu inapanda au?
Swaumu inapanda yani hapa niko kinoma yani.
Yani kinoma.
Yeah, jua likali afi swaumu ndoe bana. Sio ya kusema yani.
Sio ya kusema.
Yeah.
Mzee, hapa kuna zoezi moja. Mimi nataka ni play muziki, afu uniambie alimba nani na title ya muziki. Are you ready? Uko tayari kwa hiyo?
Niko tayari.
Thanks sana kwa muda wako. Umempata?
Huyo naweza kuwa nimempata kidogo, japokuwa hata sikusikia gisi anaingia yani.
Anaitwa nani?
Huyo anaitwa kama sikusahau, anaitwa B-Face.
Mzee umefeli. Anaitwa MB Data.
MB Data.
Haumfuatiliaje?
Awe simfuatiliage mara nyingi, mimi napenda kufuatilia za Sat B sana.
Sat B sana.
Mimi namkubali yule kijana ule.
Kwa Nini Karume?
Naitwa Karume. Mimi nakubali vitu vyake kabisa, viko moto. Ule peti mimi nakubali kabisa.
Unakubali kazi zake?
Nakubali kabisa, Mungu amzidishie asonge mbele tu.
Ya, mzee, unaweza kutuambia kwa nini mziki wa Burundi haupenyi, hauendi mataifa? Yani mziki wa Burundi unaishia hapa Burundi. Before zamani ilikuwa rahisi mziki wa Burundi kupenya kwenda paka nje, lakini kwa leo kuna ugumu mdogo, yani kuna ugumu, mziki wa Burundi hauendi kimataifa, unaishia hapa Burundi. Why? Unaweza kuambia kwa nini?
Ya, hapo nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo. Unaona mziki wa Burundi, sisi Warundi tuna kitu kimoja, tunakuwa tunatizama tu wasanii wengi wa nje. Unanisikia? Sasa msanii wa nje akijipanga kuja hapa, wanapitisha mapublicite inakuwa kama kitu yani cha moto moto, na sisi tunaona tunashoboka, tunasema fulani hatujamuonaga, acha twende tumuone. Unaona?
Kwa hiyo mnasamanisha wasanii wa nje kuliko wasanii hapa kwetu.
Ndio Burundi hiyo ndio sisi nasema, lakini kwa kifupi sisi tunaweza game, tunaimba vizuri sana. Sijui kama na wenyewe wakiendaga huko inakuwa kama gisi na sisi tunaweza tukawa tunawapokea hapa, sijui. Yeah.
Sasa unahisi wasanii aza wawekezaji ndio wanafeli, aza ni wasanii ndio wanafeli kufikisha muziki wao nje ya Burundi?
Wasanii wa hapa ndoa hawajiwezi, mimi naona kusema masponsoro.
Uwekezaji.
Yeah. Inaona wangekuwa na masponsoro na wenyewe naona kwa kuimba naona wanajua sana kuimba, ila mziki wao unaishia ni hapa hapa, sisi kinatuumiza sana Tunaona kwa nini wengine wakija hapa sisi tunashoboka tunawapelekea vyetu, afi wenyewe wakienda kule wanakuja wana kitu.
Kabisa.
Inabidi msanii inabidi naye ajitizame, ajielewe, ajipende au ajitia juu.
Ajibrand. Wajibrand ya.
Ya ajitia juu. Kama Sat-B mimi namkubali sana kwa vitu anapigaga, lakini nikija kumtizama mdogo wangu Karume ndio hivyo tena.
Okay, sasa kwa muda wako.
Niko tayari kabisa. Huyo sijausikia sana lakini inaitwa ni Red, msikia wa Kirikou.
Umepatia mzee. Unamfuatilia sana Kirikou.
Kirikou. Na mimi niko fana wake nampenda, ila mimi niko fana We Love Music.
You Love Music. Kirikou na You Love Music wakiandaa tamasha siku moja, wewe unaenda wapi?
Mimi naenda katika We Love Music.
Kwa nini?
Bana, kwa sababu tu mimi napenda We Love Music
Unapenda wanavyoimba
sana.
Neno moja kwa We Love Music.
Neno moja, nawapenda sana, wananifurahisha, sema tu waniondolee kingine kitu songe cha kunifurahisha kwa sababu mimi ni fana wake.
Asante sana kwa muda wako.
Safi sana.
Hapa kuna zoezi moja. Mimi nataka ni play muziki afu niambie alimba nani na title ya muziki.
Yes kabisa.
Are you ready kwenye hili zoezi?
Are you sure?
Ameimba nani?
Namsikia Double J.
Umeshasikia jina mzee. Kwa hiyo tubadili zoezi, tubadili zoezi.
Unaona wasanii chipukizi hao.
Hata hii yenyewe. Umempata?
Huyo nampata sana.
Anaitwa Bface.
Anaitwa Bface. Yes.
Unamfuatilia?
Namfuatilia sana, mwanamuziki mzuri sana.
Kwenye song gani ambayo ukaanza kumshabikia na kumpenda? Nyimbo gani ambayo ya kwanza kabisa ukaanza kumshabikia?
Bface nyimbo zake nyingi sana, yani kama vitu ni zote tu.
Unaweza kutaja title hata moja?
Nyimbo moja sijui ile inaitwa nani ile. Alipiga yeye na huu na Mkombozi ile pako ile moja alipiga na Mkombozi ile.
Ndio ulianza kumshabikia hapo.
Pale nimempenda sana sababu alimba vizuri sana.
Anaimba vizuri sana. Neno moja kwa Bface.
Bface nampenda sana, nampa big up, azidi kufanya kazi zake vizuri. Aelimishe watu mashairi mazuri sana, vina kwa vina yani.
Asante sana kwa muda wako.
Yes kabisa.
Bana, zoezi linaendelea hapa, tuko Buyenzi, tunaendelea kupiga story na wana kijiweni. Kwa ukubwa wake, kwa ulegend wake, astahili kufanya show ambayo kiingilio ni 1000. Unamwambia nini Lolilo kuhusu hilo?
Tena kweli leo namwambia pole sana, maana amefeli kana sana kabisa.
Anapiga show kuingia franga 1000. Kwanza Lolilo sio kupigia Gitega, watu si mashabiki, watoto wa mjini.
Hajafeli, hajafeli nchi yake, hajafeli mwanangu, acha kusema hivyo Lolilo hajafeli mwanangu, wewe ni mtu wangu wa karibu, ni Simba mwenyewe ule, acha kusema.
1000 kuingia.
Hajafeli, angali juu. Anapenda nchi yake ule mwanangu.
Show gani ya Fari
Anapenda nchi yake bwana Fizo, anapenda hata 5500 anapiga Fizo bwana.
Show gani ya Fizo show anapiga 1000?
Makamba niliona Fizo apiga 500 500. Gitega niliona apiga 500 Fizo huyo, wasikia mwanangu wewe?
Yeah.
Hapo nipo. Wanisikia?
Fizo.
Eh, man.
Kwenye mziki wake.
Fizo alianza kitambo. Ila Lolilo alivumu kwa Lolilo alivumu kwa kutoa albamu za kuona kwenye TV. Hapo kwa klipe hapo Lolilo kabisa ni wa kwanza. Ila kwa mziki hizi za kusikia za maudio Fizo.
Okay, yeye anakuambia Lolilo amefeli, wewe unakataa Lolilo hajafeli.
Lolilo hajafeli mwanangu wewe.
Sasa Wewe unamkubali Lolilo?
Lolilo namkubali, mtu wangu wa karibu.
Mzee wewe
arudie kwa masomo.
Au ni mshamba mwana wewe, huyu ni mshamba mwanangu, hajui mambo ya muziki huyu. Huyu hajui mambo ya muziki hayajui huyu.
Yaani Lolilo anatetea umaskini sana zaidi, Lolilo yuko chini sana.
Huyu ni mshamba mwanangu, siwezi itika hata aseme aje, hata pige rungu jiwe nife siwezi itika.
Haiwezekani apige show ya shilingi 1000 Fariazi.
Lolilo namwamini, anapenda nchi yake, hata apiga kule Gitega namwamini mimi.
Anaweza kufanya video kwa kuwa Lolilo hastahiki kwenda kupiga show ya franga 1000. Lolilo tunamwaminia hapa. Kwa kawaida alifanya vibaya, angepanda Gitega
Nchi yake.
Kweli na kwa kweli sijamalizia.
tena
Ungaliki na Jiga Mafia jamalizia kusema.
Anashindwa na satu.
Kwa hivi sasa na chakula cha 1000 akiwepo.
Sasa kwa
Hajatoa show ya franga 1000.
Wanasema kuwa mimi tumejana Lolilo amesema kuwa yeye wa promoter wamemlipa vizuri.
sisi
Ile kiingilio ambayo ameweka sio yeye, lakini mapromota wa ambao wameandaa ile show au si yani kwenye bei hahusiki kabisa.
Maana mnaanguka jamani, mnasikia kitu huku jamani, mnasikia? Sio yeye jamani, mnasikia? Sasa kasura. Lolilo sikia bwana, Lolilo yuko tayari.
Walimshusha wa promoter, walimdanganya sana.
Anapenda nchi yake.
Kwa ukubwa wa Lolilo, kwa ukubwa wa Lolilo, kwa ukubwa wa Lolilo afai kufanya show ya kiingilio 1000.
Haiwezekani, mtu alipiga show Ulaya. Mtu
kufanya Lolilo kwa kweli sio kufanya show ya franga 1000, anajikemesha sana na
Yeye anataka a show love na mashabiki zake, hata wale ambao hawana uwezo mkubwa wakija na ile kiingilio chao cha 1000 wanaenda ku show love na washabiki na mashabiki zake. Hali ngumu siku hizi mzee.
Lakini Lolo mimi namkubali kidogo sababu Lolo anapenda watu, Lolo anapenda kufurahisha watu sana nini. Lolilo sio mpaka hata kushow hapa anafika, anatufurahisha.
Lakini kwenye ile bei amefeli.
Kwenye ile bei sio amejiangusha kabisa.
Hajafeli mwanangu, hajafeli bwana. Wa manager
Lolilo sio kufanya show ya buku moja, buku.
Wa manager shamba chake hajafeli mwanangu.
Yeye tumefanya naye mahojiano, amedai kuwa ameshalipwa, amelipwa tena vizuri sana. Kwa ambao walioweka bei
Walimdanganya wameshamlipa, akalimba franga 1000, basi walimwangusha kabisa akakuwa chini.
Kwa pale anaenda kupotea kwenye game
kabisa, ndio maana hata sikilizika tena kabisa.
Hata sikika tena.
Hapo sauti yake aliuzisha
kwa kiingilio 1000
kwa bei ya chini 1000. Aliuzisha sauti yani Yani ni ya haya.
Bwana hajafeli mwanangu. Angali juu Lolilo na mwako.
Ya haya kabisa.
Angali juu.
Ya haya kwanza anaishi wapi? 1000 anaishi, anapanda bisi.
Lolo
anaishi wapi?
Lolo hapana bisi, ana gari mzee.
Ana gari.
Sio moja.
Ya kuazima.
Ya kuazima.
Eti Lolo lazima gari.
Hawezi lazima gari Lolo, wewe hajawahi. Ndio mtu wa kwanza msanii bora anauza gari kwanza kumoto. Moto zinaingia Bujumbura yake, gari yake.
Ni haya, ni haya.
Kwanza wewe muulize bwana Fizo kavaa wapi?
Fizo Anafanya mambo.
kuvalia nguo. Mituma ivalia wapi?
Kama unavyoona mtazamaji wa JCTV, mambo ni moto, mambo yanaendelea kuwaka. Mashabiki wa mziki wanadai kuwa Lolilo kwa kuwa kiingilio chake cha 1000 amefeli, amejiangusha, na wengine wanamsupport kuwa anataka kushare love na mashabiki zake kwa ile kiingilio cha 1000 hajafeli. Hapo mashabiki, weka mtazamo wako, weka comment yako pale chini wa mtazamaji. Je, Lolilo amefeli kwa kuweka kiingilio cha 1000? Je, Lolilo alifanya vizuri, alifanya poa? Maana watu wanadai kuwa kwa ile kiingilio cha 1000 Lolilo kwenye ukubwa wake, kwenye legend wake astahili kuweka kwenye show ya kiingilio cha 1000 atakuwa amefeli. Kama umeungana naye basi weka comment yako pale chini tukusikie maoni yako, ushare na ndugu na jamaa na marafiki. Maoni yako ni yapi? Kweli Lolilo amefeli kwenye tamasha yake ambayo atafanya siku ya Pasaka kwa kuweka kiingilio chake cha 1000? Maana mashabiki wanaendelea kupingana na hicho kitu kwa ukubwa wake hangestahili kuweka hiyo bei, Elisha.
Kweli kabisa.
Wako napigia malaki laki na nusu, 200,000.
Kiingilio.
Au kiingilio 150,000. Sasa ukuna kamata watoto wadogo waende kupiga show za Lolilo anaenda kupiga 500, 1000. Hapana.
Lolilo bwana, Lolilo anapenda raia wake.
Anataka kushare love na mashabiki
zake jamani, wamwache, mwache ionjoe na jamaa zake kwa
Swali ambacho mimi nikamuuliza ni mtoto wa mjini, mtoto wa Vilimani. Hapo nenda toa show ya franga 1000.
Lolilo. Ni mtoto mjini.
Hakuna mtoto wa mjini akatoa toka hapa nenda Vilimani juu ya franga 1000. Mtu aingie mpodium message juu ya franga 1000. Haiwezekani.
Yeye ameshalipwa, amelipwa vizuri sana. Ile
Shabiki wote wake kutoka hapa na Gitega ni pesa gani? Kutoka hapa na Gitega ni franga ngapi?
Kama unampenda unaweza
Hata kama nampenda, hata angetia franga 5000 10,000 hapo sawa. Hapa sisi tuko shabiki wake kule tukatai.
Hao wote machawa zake
Na lakini sio acha wazee yake. Ule ameshafeli.
Zapenda hichi.
Amepokea watu wengi sana Lolilo, amesaidia watu wengi sana. Afya akapiga
Pokea hapa Tanzania, alifikia kwake. Sasa anaenda kwenda kupiga show ya franga 1000. Wallahi
Nyota yako ilipotea, kasababisha nyota Lolilo.
Eh bwana, mtazamo wako ni ipi kwa hili janga ambalo linaendelea baada ya Lolilo kuandaa tamasha yake siku ya Pasaka, kiingilio ni 1000? Mashabiki wanadai kuwa kwa ukubwa wake, kwa ulejendi wake, astahili kufanya ile show ya kiingilio 1000. Weka comment yako hapo chini, tupatie maoni yako. Hii inaitwa JAYC TV ndani ya Brown Town na mtangazaji wako Dugu P. Kwa mwisho, asante sana wazee, nashukuru kwa muda wenu.